Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Msimbazi Simba Sports Club baada ya jana kocha mkuu wa timu hiyo ya Simba kutua nchini kutokea kwao nchini Brazil, namzungumzia Robertinho, na kuanza moja kwa moja mazoezi na kikosi hicho kuelekea mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kocha msaidizi wa timu hiyo kocha Juma Mgunda hakuonekana katika mazoezi ya timu hiyo, na tunafahamiana kwelikweli. Basi mmoja wapo asipoonekana maswali yanakuwa mengi kwelikweli. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunakutoa shaka wewe ambaye ni mwanamichezo, wewe mdau wa kandanda nchini Tanzania, na majibu ni haya yafuatayo kupitia meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally.
Ya, ni kweli jana mwalimu Juma Mgunda hakuwepo mazoezini kwa sababu za kifamilia. Mama yake mzazi anaugua nyumbani kwao Tanga, kwa hiyo alikimbia mara moja kwenda kumjulia hali na kusimamia matibabu yake, lakini atarejea kwa ajili ya kuja kuendelea na majukumu. Kwa hiyo bwana Simba watambue tu na wamwombee dua mama mzazi wa Pep Guardiola Juma Mgunda ambaye kwa sasa yupo kwenye maradhi. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe shifa na mwalimu Juma Mgunda aweze kurejea kwenye majukumu yake.
Ni kweli kabisa, tumpe pole na mama yetu huyo aweze kuwa imara zaidi, manake Robertinho ametua tu nchini Tanzania, alafu kocha Juma Mgunda haonekani. Kwa hiyo wasiwe na shaka wala wasiwe na hofu, manake tunafahamiana matatizo ya kifamilia sijui ABCD zinakuwa nyingi sana, wakati mwingine watu wanakuwa wanakosa imani.
Ya, ni kweli na niweke tu wazi kwamba kwa muda mrefu amekuwa akimuuguza mama yake mzazi, lakini hakuweza kuondoka hapa kwa sababu alikuwa amebaki yeye na timu. Kwa hiyo baada ya mwalimu Robertinho kuwasili akamwachia Dambwe, alafu yeye akakimbia mara moja kwenda kumwangalia mama, na baada ya hapo atarejea kuja kuendelea na majukumu. Kwa hiyo ni swala la kawaida mtu kuguza na kukimbilia kwenda kumwangalia mgonjwa wake.
Lakini kwa ujumla wake ulibainisha jana juu ya Moses Phiri, vipi maendeleo yake? Yuko full kamili gado kuwavaa Singida Big Stars ama bado tutamsubiri subiri sana?
Ya, kwa Jenerali Moses Phiri bado hajapata ile fitness yake. Unajua walirejea pamoja wachezaji wetu wote watatu ambao walikuwa majeruhi kwa maana ya Inonga, Banda pamoja na Phiri, lakini Inonga akaingia moja kwa moja kufanya mazoezi na timu. Vile vile kwa Peter Banda alianza mazoezi binafsi na baadaye akaingia kufanya mazoezi na timu. Kwa hiyo hawa wawili level yao ya utimamu wa mwili imekuwa juu sana ndani ya wiki hii moja. Lakini kwa upande wa Moses Phiri alianza mazoezi lakini baadaye akawa akisikia maumivu kidogo mguuni, kwa hiyo akachelewa kujoin na timu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo imemlazimu kuendelea kufanya mazoezi binafsi na kufanya mazoezi na timu kidogo. Kwa hiyo bado hajapata ile fitness ya kuweza kuitumikia Simba kwenye mechi za kiushindani. Hivyo kwenye mechi ya kesho ana 80% ya kutocheza na 20 za kucheza, lakini Inonga ana 90% za kucheza pamoja na Peter Banda.
Vipi anaweza kuwahi mchezo wa kimataifa dhidi ya Horoya?
Bila shaka mchezo wetu wa Jumapili wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kuna uwezekano wa 98% Moses Phiri kuongoza jahazi la ushambuliaji kwenye mchezo huo. Kila kitu kimekamilika kwa 100%. Mazoezi ya wiki nzima ambayo yalisimamiwa na mwalimu Juma Mgunda na baadaye kuja kupokewa kijiti na mwalimu Robertinho yanatupa asilimia kubwa ya uhakika ya kwamba kesho inshallah tunakwenda kupata matokeo chanya. Mimi niwaalike tu wana Simba, kesho ni furahi day, tunakwenda kuwasakama na kuwakamua alizeti wana Singida.
Ni kweli umesikika kwa uzuri kweli kweli, legendari. Kama ulikuwa na wasiwasi, kocha Juma Mgunda bado yupo sana ndani ya viunga vya Msimbazi, ni matatizo tu ya kifamilia.
Simba na makocha wasaidizi wangapi? Matola yupo?
Matola yupo kama hayupo hivi.
Sasa ndio jibu gani hilo? Jibu gani hilo?
Kwa yuko masomoni. Hivi sasa ni Robertinho Onane pamoja na Juma Mgunda.
Mimi sikuwa na hofu yoyote, wakati tu utatuambia, lakini kama yuko on and off, rafiki yangu Matola pale lazima akae Mswahili pale, aendelee kuwepo pale.
Ndio Matola.
Kwa hiyo sina shaka na nafasi ya Mgunda.
Kwa nini akae Mswahili?
Kuna linki pale ya uongozi na kocha.
Mm.
Huyo amdhibiti huyo kocha. Hiyo sababu anayotaka kuifanya sio.
Ah.
Oya vipi huyo? Pale. Kwa wana kazi nyingi pale.
Mm.
Lazima awepo mtu pale kati ya linki ya uongozi pamoja na benchi la ufundi.
Yeah.
Huwezi ukawachia wale wenyewe wale
Waki wote
kila kitu wa dominate wao. Na ndio kazi role yao kubwa wakati mwingine.
Kwa wananchi pale link ni nani?
Kwa wananchi kazi.
Kwani Mswahili?
Ona mwana kazi mzuri.
Ah, sio Mswahili.
Wewe vipi? Wewe vipi? Tukimtoa kazi tunamleta Mwambusi.
Ndio. Kwa hiyo kumbe wanakuwa na kazi nyingi sana.
Hapo na kazi pale.
Nilifikiri lazima awe Mtanzania. Alikuwa sijakuelewa vizuri hapa kwamba anatokea hapa hapa Afrika.
Bwana mwambie aache hizo. Mwambie wewe mzungu wako aache hizo, utafikiri hawajamwajiri, utafikiri sio wao walomwajiri.
Yeah.
Mwambie aache hizo.
Unajua kwa nini nilisema Matola yupo kama hayupo? Kwa sababu hata kwenye pre-season ya kule Dubai hakuwepo, lakini pia timu inaendelea na mazoezi pia hakuwepo, licha ya kwamba nakumbuka Simba wenyewe kupitia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Sports Club Try Again kwamba makocha wote wasaidizi watakuwepo. Sasa Matola naye anaendelea na masomo hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini kwa zile ambazo mimi binafsi nimesikia kwamba hivi sasa hili gurudumu lipo chini ya Mgunda Onane pamoja na Robertinho, alafu Matola akiwa anasikilizia.
Kuna wakati alikuja lakini alirudi, sio? Kuna wakati alirudi.
Alirudi akaenda Kagera. Mimi nilikutana naye sehemu akaniambia kwamba yuko busy na masomo, lakini wakati ule sasa ilibidi amsaidie saidie Mgunda.
Yeah. Mm. Ah. Ndio.
Sasa inawezekana baada ya kuja mzungu, sio kuja safari hii, ila alipoajiriwa yeye kidogo amepata nafasi ya kuondoka.
Ya kufocus na masomo.
Ah.
Ya kufocus na masomo, na akimaliza nadhani anaweza akatafuta timu kwa kocha kamili bwana.
Karudi. Ah.
Moja nchi ina matatizo, makocha wakuu wanakubali kwenda kuwa makocha wasaidizi.
Mm.
Nadra sana kwa wenzetu. Ukishafikia ile role hiyo, wewe ni kocha mkuu, maana yake una falsafa zako.
Mm.
Ukienda kuwa msaidizi wa mtu mnaweza mkagombana, na ndio maana kuna migogoro. Mimi nataka nicheze 3-5-2, kocha mkuu yeye preference yake ni system ambayo si support. Mimi nataka ni press kutokea juu, kocha mkuu anataka press kutokea chini, alafu anakupa maelekezo, bwana waambie jamaa wakabie juu.
Mm. Mm.
Hata wewe mwenyewe haungi mkono iko kitu. Pale nani alikuwa akipelekwa upande wa kushoto, mtu alitumia mguu wa kulia pale Jangwani. Kazi haimuingia akilini. Lakini ndio Nabi anataka Kibwana akacheze bwana.
Ah, nani Kibwana?
Hivyo vitu vipo unajua, eh?
Ndio.
Na ndio maana ukishakuwa kocha mkuu, yaani hata nenda tu hata ukafundisha timu nyingine, lakini uimplement mawazo yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukuta Mgunda alikuwa kocha mkuu Coast, ukaja kama msaidizi.
Kwani kuna kosa gani? Kuna tatizo?
Mara nyingi wenzetu hawaitumii.
Ah.
Ukiwa msaidizi una support mawazo ya kocha mkuu. Sasa kama umeshawahi kuwa kocha mkuu na wewe una idea zako, Matola alikuwa kocha mkuu Lipuli, ukija huko msaidizi, utamzungu ana mawazo yake, ana mawazo yake.
Mm.
Kazi aliwahi kuwa kocha mkuu pale pale, ameondoka karudi yeye msaidizi, lakini utakuta labda mawazo ya Nabi na ya Kaze kuna wakati anakuwa tofauti.
Mm.
Unampa maelekezo fanya hiki, au labda na Kaze anapopewa labda Mapinduzi Cup, are you guys sure kwamba anafanya anachokifikiria au anamuuliza Nabi tufanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Lazima atakuwa anafanya anachokifikiria yeye. Sio inatokea.
Na katika kumbukumbu zako Edo, kwenye timu hizi kubwa hizi Simba na Yanga, kwa makocha wazawa wanaweza wakafika wanne ambao wamewahi kufundisha kwenye hizi timu wazawa, kuwa makocha head coach.
Zamani walikuwepo wakina Mzirai.
Mm. Kibadeni Simba pale.
Zamani kwa mna makocha wa nani? Mzirai, Moisabula, Ken Mzazi, Tito Mwaluvanda,
Mm.
Jamhuri.
wamefundisha.
Jamhuri.
Jamhuri, wamefundisha.
Mm.
Wakati huo bado mambo hayajawa kama sasa hivi. Sasa niulize swali kwamba naona hiyo nafasi tena ya mtu kupewa miaka miwili mkataba pap kama vile Mgunda alivyokuja, yani asiwe wa muda.
Ndio. Hiyo nafasi huioni?
Hiyo nafasi mimi ndo siioni.
Kwa nini unadhani hiyo nafasi inakuwa haipo?
Mm.
Kwa sababu kama umezungumza hao makocha wa zamani ambao walikuwa wamepata hizo nafasi na wengine wapo ambao wamepata mafanikio na hizi timu. Unadhani wanaamini kwamba makocha sasa hizi hawawezi wazao hawawezi kuleta mafanikio?
Hawezi. Yaani ni imani.
Na wewe unaamini kwamba haiwezekani?
Imani tu.
Wewe unaamini makocha wazao hawawezi kuleta mafanikio?
Mimi naamini wapo ambao wanaweza kufanya hivyo kitu, lakini imani ambayo ipo, yaani yule mtu hatafundisha kwa nani,
Mm.
Nani ambaye alienda na rani nzuri tu Mgunda. Sijui ilitoka sare Simba sijui.
Yeah.
Alafu sijui katoka tena sare, basi imani ikafa pale pale.
Nafikiri pia wanatengenezewa mazingira ya kuwa na wasiwasi. Wakati uko na timu unasikia taarifa kuna kocha mkuu analetwa mzungu.
Of course.
Yaani kunakuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Na hiyo lazima ipo kwa sababu sijapewa mkataba wa miaka 2 wa kuwa kocha mkuu.
Kuna kusikia kocha mkuu, alafu kuna lile swali unakutana nalo Twitter kwamba tulete kocha mkuu au tusilete.
So
Sasa anayeulizwa nani?
imani
Boss anauliza mashabiki Twitter.
Anayeulizwa nani?
bosi. Imani ni ndogo sana. Mimi kwa kutazama imani ndogo sana bado.
Imani. Sasa hiyo imani ilianza kwa makocha. Sasa hivi kwa wachezaji.
Unajua kinachoniogopesha zaidi, hata wakati kocha anafanya vizuri bado mnasubiri kuna siku atafanya vibaya.
Mimi nataka
Yaani mnamtegea.
Exactly.
yeah.
Umekaa kwenye kona na mawe yako unasubiri. Sijui kwa nini inakuwa hivi.
Hivi kwa mfano labda nimuulize Ambangile, experience being as a coach, labda unafundisha huko kwenye rani yako pale kwenye timu, afu unakuta labda na boss kauliza swali kama lile somewhere, unakuwa unajisikiaje?
Uncomfortable.
Comfortable.
Kabisa.
Huwezi kuwa katika inategemea pia anauliza kwenye mazingira gani. Kwa mfano anauliza labda mimi najua makubaliano yetu yako vipi. Mimi na hiyo taasisi. Kama makubaliano yetu ni kama bwana we chukua hapa shika hii timu, wakati sisi tunatafuta kocha mpya. Kwa hiyo akienda huko hata hadharani akiongea nilete kocha mkuu ama vipi, sina shida kwa sababu najua mimi mwenyewe hapa nimekopeshwa tu muda.
Au
Lakini kama angekuwa amenipa mkataba wa kudumu labda miaka 2, alafu bado ameenda sehemu nyingine tena anaongea tulete kocha mwingine mkuu au vipi, siwezi kuwa comfortable. Nitamwambia sasa point ya kunipa mkataba wa miaka 2 au 3 ni nini?
Joji, kuna wakati umempiga mtu bao 5. Tajiri akienda kuuliza hilo swali Twitter, unajua kabisa kwamba anataka watu wa kubaki.
Yaani it's been sarcastic labda.
Unajua kama ni la kejeli hivi kwamba watu anaonyesha jamaa bado tulete mtu mwingine.
Yaani kwa hii shughuli anayoonyesha bado tumlete kocha mwingine.
Yaani hapo umetoka kupiga.
Ni mambo yetu, lakini mambo yetu ya Kiswahili.
Lakini ikitokea sana hivi hapo anauliza hilo swali, unajua kabisa huyu anataka unprofessional.
It's very unprofessional. Yaani ni mambo yetu tu ya Kiswahili.
Unless kama ametoka kushinda.
Huwezi ukauliza eti kweli uko serious. Bosi wa timu unauliza swali kama hilo.
Ndio sawa. Sasa.
Yes, ndio maana anasema yani naangalia katika level ya makubaliano yetu. Yaani ni kama vile tayari unajua, kwa mfano angeliuliza hilo kabla labda hawajanipa timu, ningesema sasa hujanipa timu tena ushauliza baadaye unanifuata mimi. Yaani kitu gani unahitaji? Lakini tayari niko kwenye timu na makubaliano yetu ni kwamba wewe ni kocha wa muda mpaka atapopata kocha mwingine, kwa hiyo atakupa mkataba wa kudumu. And then akaenda kokote aongee kwa mdomo, aandike vyovyote, aseme tulete kocha mpya au vipi. Kama ningekuwa mimi sina shida yoyote, kwa sababu najua kabisa makubaliano yangu mimi na taasisi ni kwamba naishika timu kwa muda, wanatafuta kocha mwingine. Lakini kama wangekuwa tayari wamenipa permanent, alafu naona tajiri anasema anaandika vitu kama vile au anaongea vile, lazima nitakuwa uncomfortable, lazima nitanyanyua simu nitampigia, au nitampigia hata CEO, nini kinachoendelea.
Ataokota.